Nabii Mkuu GeorDavie amekabidhi gari moja kwa mkuu wa polisi Tengeru kati ya magari mawili ambayo alikuwa anayaandaa mkoani Arusha. Lengo la kukabidhi gari hilo ni pamoja na kukabiliana na uhalifu pamoja na ulinzi katika mkoa wa Arusha. Makabidhiano hayo yakihudhuriwa na viongozi tofauti tofauti akiwemo Debora Erasto Lukololo, kamishina msaidizi wa jeshi la polisi akimwakilisha RPC wa mkoa wa Arusha, lakini pia akiwemo na Amri Mkalipa, mkuu wa wilaya ya Arumeru katika mkoa wa Arusha.
Ukiacha mengi ambayo amesaidia, lakini kubwa ni hili. Ametusaidia magari mawili ambayo moja leo tutakabidhiwa la OCS Tengeru, lakini kuna gari la OCS Kisongo nalo linatengenezwa kwa ajili ya kuhakikisha tunadhibiti uhalifu pamoja. Lakini kubwa, na tunaendelea kumshukuru na kumpongeza hasa kwenye huduma yake ya kiroho kuwahudumia Watanzania na wana Arumeru ili wawe raia wema. Anafanya mengi tunayaona, tunashuhudia, na tunamshukuru kwa gari hii na gari itakayokuja na ujenzi wa kituo cha polisi pale Moivo. Tunaamini kupitia madhabahu yake anasimamisha raia bora, anajenga taifa bora la Watanzania, sehemu ya kuabudu katika hili. Lakini kama Kisongo, kwa sababu ni Arumeru, tunaona shughuli anazozifanya nyingi, hatuwezi kupata muda wa kueleza, lakini kwa leo kwa sababu tumekuja kumshukuru kwa ajili ya gari hii na gari lingine liko njiani, kwa kweli kwa niaba ya serikali tumelipokea na tunamshukuru sana. Tunamtakia kila laheri baba, na tufikishieni salamu huko aliko kwamba serikali inamuunga mkono wakati wote, na tutakapopata nafasi basi tutapata Jumapili moja ya kuja kuzungumza na waumini pale kanisani kuwashukuru mbele yake yeye kwa niaba ya serikali.
Mimi nashukuru sana. Ni kamishina msaidizi wa jeshi la polisi Debora Erasto Lukololo, ni staff officer mkoa wa Arusha. Nimemwakilisha afande RPC baada ya OCD wetu wa Arumeru kusema kwamba kuna jambo zuri ambalo mtumishi wa Mungu huyu Nabii GeorDavie amelifanya katika jeshi la polisi. Basi alipotueleza afande RPC akanituma kwamba nije niweze kuwa pamoja kupokea zawadi hii na kutoa shukrani zake. Amewasalimia sana na ameshukuru sana, anamshukuru sana Mheshimiwa GeorDavie kwa kazi ambayo ameifanya. Kazi hii ni kazi njema na falsafa yetu ya polisi jamii inahitaji tufanye hivi. Jeshi la polisi ni letu sote na kila mmoja afanye kazi kwa ajili ya jeshi la polisi kwa sababu ni usalama wetu. Kwa hiyo mnachokifanya hiki kitaenda kufanya gari itafanya doria, itakimbiza watu hapa na pale, itafanya kazi nyingi za usalama wa raia na mali zao. Kwa hiyo katika hili alilofanya hajafanya kwa jeshi la polisi tu, amefanya kwa jamii nzima. Tunashukuru sana. Na afande IGP atafikishiwa salamu hizi na yeye naamini kabisa atashukuru sana. Lakini RPC afande Masejo ameshukuru sana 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 na amesema anatamani anamkaribisha ofisini kwake siku moja waweze kuonana. Lakini ni kitu ambacho kimetugusa na tumeshukuru kwamba ni magari mawili na kituo kingine ambacho kitajengwa huko Moivo. Nashukuru sana, nasema asante sana. Moyo huu usiishie kwa GeorDavie tu. Kutoa ni moyo, sio utajiri. GeorDavie alichokifanya sio kwamba yeye ni tajiri sana. Yeye ni mtumishi wa Mungu. Wako matajiri na biashara nyingi, walishike mkono jeshi la polisi linapokuwa limekwama, kwa sababu ni kwa ajili yao. Tukishindwa kukimbia wanaweza kuumia zaidi.
Kwa majina naitwa Mhandisi Goodluck Albert Mfinanga. Nimesimama hapa kumwakilisha Mheshimiwa Nabii Mkuu Dr. GeorDavie. Tuko hapa kwa jambo moja. Alikabidhiwa jukumu la kurekebisha magari ya polisi, magari mawili. Kwa sasa tumekamilisha gari moja na tumelikabidhi. Limekamilika kwa 100%. Na wakati tunalichukua gari lilikuwa kwenye hali mbaya sana. Lilikuwa kwenye hali ya uchakavu, hatukutegemea kama litakuwa gari. Lakini limetoka kama gari ambalo ni jipya kabisa. Thamani yake haikuwa kitu kidogo. Ni takriban karibu milioni 30. Imekaribia kabisa milioni 30. Gari la pili na lenyewe liko kwenye michakato ya kutengenezwa, limefikia kwenye hatua nzuri kutoka lilipokuwa. Kwa sasa liko kama 40%, 45%. Tunategemea Mwanzoni mwa mwezi wa 12 litakuwa limekamilika kwa 100% na tutalikabidhi.
Kasunga Company Limited ni watengenezaji wa pikipiki, guta, jenereta na pampu za kuvuta maji. Kasunga Company Limited wanapatikana katika mkoa wa Rukwa, wilaya Sumbawanga, mtaa wa NBC ng'ambo yake. Kasunga Company Limited wanabadilisha mungurumo wa pikipiki yako, wanabadilisha muonekano wa pikipiki yako na guta yako. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0763100043. Kasunga Company Limited wanasema usalama kwanza.